Bana Diamond Platnumz na yeye tunaambiwa tayari ameshafika hapa na ameongozana na timu yake nzima ya WCB Wasafi kwa ajili ya jambo moja tu, pre-party ya Wasafi Tumewasha ambayo itafanyika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. So tunasubiri ashuka kwenye gari na tujaribu pia kuzungumza naye mawili matatu, anazungumziaje pre-party hii hapa ya leo na amejiandaje pia na show yeye pamoja na wasanii wa WCB Wasafi na wale wengine ambao walichaguliwa pia kuweza kuenda kutoa burudani, na tutamfahamu pia ni nani hasa msanii wa nje ambaye atatua bongo kwa ajili ya Wasafi Tumewasha na Tigo. So tunaendelea kumsikiliza Diamond hapa aweze kushuka kwenye gari yake. Namuona Director Kenny pale kwa mbali, lakini namuona Onesmo akihakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. So tuendelee kusubiri, lakini pia kwa mbali nimemuona Nyandutozi, nimemuona producer kutoka Pluto pia S2 Keys upande wa kule, lakini na washikaji wengine kibao. Huenda pia tukamshuhudia Tanasha hapa siku ya leo. So tuendelee kusubiri kufahamu nini ambacho kinaweza kuendelea hapa. Diamond Platnumz muda si mrefu anaweza kushuka, ataweza kushuka hapa kwenye gari yake na kuweza kuingia. So naona kuna wasanii wengi, lakini vyombo vya habari na watu wengine wakiendelea kusubiri kufahamu nini ambacho atakizungumza Diamond, performance yake itakuwa vipi na mengine mengi kutokea hapa Element kwenye pre-party ya Wasafi Tumewasha. So tuendelee kusikilizia na endelea kutufuatilia pia SamMisago TV, Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya updates zaidi, matukio kama haya na vitu vingine vingi. So endelea kutufuatilia kama kawa, tuko hapa Element kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote kile ambacho kinaendelea hapa. Endelea kutufuatilia. Diamond Platnumz huyo hapo anashuka kwenye gari yake kuweza kuingia hapa. Umeona umati wa watu ulivyokuwa ni mwingi na nini. So Diamond Platnumz huyo hapo, watu angalie kama tutaweza kuzungumza naye kidogo. Diamond Platnumz ameongozana na Tanasha pia, so unaweza kuona namna ambavyo hii imependeza na ni kubwa sana kwa siku ya leo. Ameongozana na Tanasha Donna. Endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa updates zaidi.